Naitwa Rebecca Fares Kitenge, ni mwanafunzi wa Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini. Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu, nachukua Bachelor Degree in Project Planning and Management. Kwanza kabisa napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kushukuru Chuo cha Mipango ya Maendeleo Vijijini mpaka kufika hapa. Nina biashara yangu ya ujasiriamali ambayo ni Kitenge Multipurpose Liquid Soap, ninadili na sabuni za maji. Ndani ya chuo kuna kitu kinaitwa Mipango Entrepreneurship and Innovation ambacho kinamsaidia mwanafunzi akiwa na wazo lolote, akiwa mbunifu, akiwa mjasiriamali katika kuliona wazo lake likiwa mbali zaidi. Na ninapenda pia kushukuru viongozi wa MEI ambao wameweza kunifikisha mpaka hapa, ambao wako chini ya Chuo cha Mipango. Kwa nini Kitenge Multipurpose Liquid Soap? Nimeweza kufanya utafiti na kugundua kwamba kunakuwa kuna changamoto nguo watu wakifua zinapauka, lakini pia kwa ajili ya afya watu wakifuria nguo wanachubuka mikono. Nimekuja na solution kwa ajili ya kuwaletea Watanzania kuhusu hizi sabuni. Nimekuja na sabuni multipurpose kwa ajili ya kufuria, nina sabuni za hand wash, nina sabuni za kunawia mikono ambazo zote zitawasaidia Watanzania katika kusolve matatizo yote.
Sawa. Sawa, unawasaidia vipi hapa watu wanaokuja na huwa wanauliza nini sana sana?
Asante. Tunapokea wageni tofauti tofauti, tunapokea wazazi, lakini pia tunapokea wanafunzi kutoka vyuo tofauti tofauti na shule tofauti tofauti. Changamoto tunayokutana nao kutoka kwa wazazi ni kwamba wengi wanakuwa wanauliza kuhusu kozi ambazo zinapatikana hapa, na sisi tumeweza kuwaeleza vizuri. Tunahusika na mipango, mipango katika biashara, mipango katika project planning, mipango miradi kama mimi ambavyo mimi nafanya, nina mradi tayari, na changamoto zingine za wanafunzi ambao tayari wanakuwa hawaelewi nini cha kufanya, sisi tunawaelekeza.
Asante sana.
Naitwa Masaka Julius Masaka, mwanafunzi wa kozi ya Mechatronics Engineering katika chuo cha Dar es Salaam Maritime Institute. So Mechatronics Engineering namaanisha ni industrial engineering. Kwa hiyo katika kozi ya Mechatronics Engineering tunajifunza jinsi ya kubuni mashine mbalimbali na mitambo, robots zote zinazohusisha mambo ya viwandani. Kwa kama hapa leo nimebuni mashine mbili. Ya kwanza inaitwa industrial robot ambayo ndio hii hapa. Industrial robot kazi yake yenyewe inatumika kutusaidia kushift ile product tunayozalisha kiwandani kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa mfano tuna na ni multifunction, inaweza ikapewa task yoyote. Kwa mfano tuna kiwanda cha soda, inaweza ikahamisha crates za soda, inatoa sehemu moja na kupeleka sehemu nyingine. Au tuna kiwanda cha kina produce magari, tunaweza gari linaweza likawa limeshapakwa rangi, sasa inabidi likawekwe vioo, hatuwezi kunyanyua na mikono. Kwa hiyo kutoka station ya kuwekwa rangi mpaka kwenye vioo inaweza ikafanya hii. Na huu mfumo ni computer programmed, kwa maana kwamba hauongozwi na mtu, kwamba step zote zimeshaarrangiwa, ikitoka ipi ifuate ipi, ikitoka ipi ifuate ipi. So yenyewe kwa kutumia sensor zake itakuwa ina detect ni wakati gani wa kufanya kazi, wakati gani sio wa kufanya kazi, na itakuwa ina operate yenyewe. Tuone inavyofanya kazi hii. Tunatumia hii kama stage ambayo itakuja kuchukua huu mzigo wetu unakuja kuwekwa na hili box. Labda baada ya kumanufacture inaweza ikawa hii ni cement, kama nilivyosema ni multifunction, inaweza ikawekwa kokote. Tuna design tu kutokana na sehemu maalum. Kwa mfano hii labda inaweza ikawa pia ni cement, inatakiwa itoke hapa iwekwe hapa. Hapa inaweza ikawa gari, inaweza ikawa storage. Kwa hiyo uwepo wa huu mzigo hapa, kuna sensor ambayo itagundua kama kuna mzigo katika hii location. Kwa hiyo itatuma taarifa kwenye hii robot na yenyewe itaenda kuifanya kazi ya kufuata na kuiweka hapa. Yeah. Hapo imepata taarifa, ina manufacture. Ikisha manufacture inajua nini cha kufanya. Hapo inaenda kufuata kwenye position, inaikamata, na step zote hizi zimekuwa programmed kwenye computer. Iza hii step hii ifanyike kwa muda gani, kwa speed gani. Kwa kupitia mafunzo tunaosoma mambo ya computer programming, mambo ya robotics chuoni pale, tuna combine ideas, tunaweza kufanya vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo inaweza kwenda mara nyingi iwezavyo, mradi tu kuwe kuna kitu kinachotakiwa kubebwa. Yes. Yeah. Kwa mfano tuone inavyofanya kazi hapo, imeconnect na power. Kwa hiyo kazi yake itakuwa ina move kwenda kufuata mfuniko kama hapo inavyo move, inaenda unauchukua, ina move inafuata chupa.
Afu ina close. Kwa hiyo kama ni kwenye kiwanda, hii chupa ikishafungwa mfuniko ina maana itabidi iondoke chupa hii inakuja chupa nyingine. Kwa hiyo hapa ni step ambayo nimeidesign step moja. Kwa hiyo baadaye tuta develop tuweke hizo chupa zinavyo flow na mifuniko inavyo flow na full industry. Na hii mashine nimeibuni mwenyewe na hii mechanism huwezi kuiona sehemu yoyote. Sio ya kukopi. Yaani ukitafuta sehemu yoyote huwezi kukuta mechanism kama hii.
Na hii bereti.